Mwanamke yoyote anapokuwa na hamu ya tendo la ndoa, mwanamke huwa anakuwa na hasira, na hii wanaume wengi sana wameshindwa kujua huyu mwanamke ana kiburi, wenyewe huwa wanasema. Lakini si kila mwanamke unayemwona ni jeuli kana kwamba ni jeuli. Wengine sio majeuli, bali wako na hamu ya tendo la ndoa, ni mpaka wapate ili hasira zao ziweze kutulia. Na wanaume wanasimama baada ya hasira ya wanawake kuonekana, wanaanza kusema yani wanawake ni majeuli, yule mwanamke nimemuoa ni jeuli sana. Wacha nikwambie my dear father, Roho Mtakatifu wakati anashuka akaniambia, mwanangu, mwanangu. Nikasema yes papa. Akasema mwanamke yoyote anapokuwa na hamu ya tendo la ndoa huwa anakuwa na hasira ndani yake, na hii hasira siku zote inamfanya mtu asitende mambo kwa hekima, bali atatenda mambo kwa upumbavu. Nikasema oh, sasa inavunjaje ndoa? Akasema wanaume hawajui kana kwamba mwanamke akiwa na hamu ya tendo la ndoa huwa anakuwa na hasira. Basi mwanamke akiwa na hasira, wanaume wanajua mwanamke huyu ni jeuri. Oh, nikashtuka. Wanaume wengi sana leo wameacha wake zao ni kwa sababu ya kitu kimoja, wamesema mke wangu ni jeuri, hanisikilizi. Lakini hawakuangalia mzizi uliotokea mpaka mke wake hamsikilizi ni nini, bali yeye alisovu juu pasipo kuangalia mzizi. Wacha nikwambie, ndoa nyingi sana zimevunjika ni kwa sababu wanawake walinyanyua sauti zao wakawa na hasira, lakini haikuchunguzwa hasira hii imepatikana vipi, hasira hii imekujaje vipi juu ya mwanamke. Napoisoma ile Mwanzo 3:16 inaniambia namna hii, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa mtoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kumbe siku zote ndio maana unapata kuona, unaweza ukamwambia mwanamke, sitaki nikuone ukifanya kazi ile, utakuwa mama wa nyumbani. Atatii, atakaa. Anaweza akaacha malengo makubwa sana ambayo yale malengo aliweza kumfaidisha yeye na familia yake, akayaacha, bali akamsikiliza mume wake. Basi mwanamke tamaa yake haiko katika ng'ombe, tamaa yake haiko katika magari, tamaa yake haiko katika nyumba, bali tamaa ya mwanamke iko katika mume wake. Sasa mwanamke yoyote anapokuwa na hamu ya tendo la ndoa juu ya mumewe akakosa kutimiziwa kwa wakati ambao anahitaji, huyu mwanamke ndani yake inaingia roho ya hasira. Ikishaingia roho ya hasira, huyu mwanamke anakuwa jeuri, anaanza kuwa na kauli anazozisikia yeye, bali atatenda kwa upumbavu. Mama amebembeleza baba usiku, mume wangu nina hamu toka juzi hatujafanya. Mwanaume, mimi nimechoka, niko bize na kazi. Wewe mwanamke, lakini mwanamke, mbona unielewi? Nimechoka. Baba anaweza akampa mwanamke akafanya tu chichi, baba alivyomwaga akamaliza. Mwanamke anasema bado niko nina hamu, kwa sababu tamaa ya mwanamke iko kwa mumewe, bado niko nina hamu. Baba anasema ah, bwana utajua mwenyewe, mwanamke gani hauliziki, nimekunanili mpaka saizi hauliziki tu, hauliziki tu. Huyu mwanamke anaingiwa na hasira ndani yake. Imefika asubuhi, kumbuka amelala na hasira. Imefika asubuhi, baba anaondoka, anawasha gari lake safari. Anapopata kuondoka, anamwacha mama ana hasira. Mama anaamka kitandani, katoto kakilia tu mwe, anakapiga kofi. Anaona katoto ni kana kwamba nako kana mchanganya, sio kana kwamba mtoto anamchanganya, bali ile hasira imezaliwa kwa sababu yule mwanamke alikosa kutimiziwa haja aliyokuwa anaitaka, kwa sababu tamaa yake iko kwa mumewe akaikosa. Hata yule mtoto anapopigwa makofi sio kana kwamba amekosea, bali mwanamke amekosa kutimiziwa ili awe na furaha. Wanaume hapo ndipo ambapo wamechanganikiwa, wanaita mpaka washenga, wanaenda kuita mpaka wazee, wanaita mpaka watu fulani, jamani, mke wangu amekuwa na kiburi, anapiga simu ukweni, yani huyu mke mtoto wenu amekuwa na kiburi, ananizalau, aniheshimu. Sasa kabla hujapiga simu inabidi ujue kutofautisha hii hasira mzizi wake ni nini. Kwa nini alikuwaga anijibu vibaya? Kwa nini leo ananijibu vibaya? Kwa nini leo anagubu? Ni lazima ujiulize ili gubu limetokana na nini. Usipojiuliza utayatenda mambo kwa upumbavu, utavunja familia yako my dear father. Kuna hasira nyingine inatakiwa kabla kitu kutokea, usiangalie matokeo, angalia mzizi uliosababisha haya matokeo. Tamaa ya mwanamke ipo kwako. Ndio maana ulivyomwambia acha kazi aliacha, ulipomwambia nataka uwe mama nyumbani aliacha vyote akawa mama nyumbani, ulivyomwambia mimi nataka niwe na kukuta nyumbani akakutia akakukuta nyumbani. Basi kazi yake yeye anayohitaji ni yeye kupelekewa moto. Anajua mimi nikiwa nina hamu, my dear father, peleka moto juu ya mke wako. Kuna hasira nyingine hazitashuka kwa kuwapigia wakwe, hazitashuka kwa kuwapigia sijui akina nani, hazitashuka. Kuna hasira zingine anazokuwa nazo mke wako ni kwa sababu anatamani hamu, yuko na hamu ya tendo la ndoa, anahitaji tu mwili wa mumewe, anahitaji tu apigwe moto fulani. Sasa wewe umekaaga, umesemaga wewe mwanamke kiburi. Kuna hasira zingine ili uweze kutengeneza familia yako zinazoinuka juu ya mke wako, sio kana kwamba ni jeuri, anahitaji atimiziwe. Sikiliza nikwambie, tumekaliligi tu, huyu mwanamke mjinga, mwanamke ana hasira, yaani nilijuaga tu, yaani wanawake ukishawaoa wanabadilika. Hapana, Hajabadilika. Wewe haujui chanzo cha yeye kubadilika. Angalia chanzo cha yeye kubadilika, utakuta wewe ndio tatizo. Mmesikiliaga tu, yani wanawake ukishawaoa wanabadilika. Hawabadiliki, ni wewe ndio uliombadilisha. Maana mwanamke siku zote hujifunza kitu kutoka kwa mwanaume. Actually umekaa tu, yani wanabadilika. Jifunze hii, itakusaidia katika maisha yako. Sio kila majibu anayokujibu mke wako ni kwa sababu yuko na akili timamu. Kama vile mwanaume anavyokuaga hana akili timamu, akiwa na hamu ya tendo la ndoa, anaweza akaingia hata kwa usigeli akalala naye, anaweza akatoa fedha mfukoni ambayo ilikuwa ni ya matumizi, ili mradi amtumie mtu aje ili alale naye. Ndivyo ilivyo hata kwa mwanamke akihitaji mwili wako, anakuwa yuko na hamu. Kilicho tofauti yeye na wewe, wewe unaotumia vitu vibaya ili kupata unachohitaji, bali yeye anakuwa na hasira. Ndiyo tofauti yetu. Mwanaume akiwa na hamu ya tendo la ndoa anaweza akachukua hata hela ya mtaji akasema anamtumia mtu, bwana uko wapi? Anapiga simu, uko wapi wewe? Wewe uliniambia unakuja saa 6, mbona haufiki? Hebu panda bodaboda na kutumia hela. Yani anaweza yuko chapu ili atimizie. Naye mwanamke akiwa anahitaji, yeye anakuwa na hasira tu, kwa nini nimekosa? Akishakosa kile kitu anaanza kuwa na hasira, mwili unachemka, anaanza kutenda mambo pasipo hekima. Akishaanza kutenda mambo pasipo hekima, wanaume tunaanza kuangalia kwa nini anatenda hivi, sio anatenda hivi, pe moto ili asitende hivyo. Listen me carefully my dear. Tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mumewe, naye atamtawala. Waliotawala wake zao 100% ni wale ambao wanawatimizia hamu ya tendo la ndoa, ni wale ambao wanatimiza hamu ya tendo la ndoa ipasavyo. Unakuta mwanamke ametulia tu, mwanaume ametulia, anaona ndoa yangu iko salama tu. Ukifuatilia muulize baba, dozi ni nini? Tendo la ndoa. Barikiwa sana. Peace. Call me kaka wa madhabahuni, no matter what. Niite Apostle Alex Man Thinker.